Amerudi kwa Mwenyezi Mungu na Baba yake, tukiwa bado tunampenda na kutaka kukaa naye. Tunapokusanyika kumwaga mpendwa wetu huyu, na wapeni pole mama mkuu wa shirika la mabinti wa Maria, Sister Sofia Shija, pamoja na halmashauri kuu yote, mama mkuu mstaafu Maria Sungi, pamoja na halmashauri kuu waliobahatika kufanya kazi pamoja na Sister Maria Evodia kwa awamu mbili mfululizo akiwa makamu wa mama mkuu. Ndugu, jamaa na marafiki wa marehemu, masista na familia yote ya mabinti wa Maria, nanyi ndugu zangu nyote mliofika kumsindikiza Sister Maria Evodia. Wapendwa katika Kristo, ni hakika kifo cha Sister Maria Evodia kimewasikitisha wengi, kwani imekuwa ni ghafla na kweli kutuacha katika simanzi kubwa na wenye fikra mbalimbali katika vichwa vyetu. Ni hali hiyo tuliokuwa nayo tangu tulipopata taarifa ya kifo chake. Tunapomuona leo akiwa amelala kwenye jeneza na tunapomwaga baadaye kumpeleka makaburini. Ndugu zangu katika Kristo, kama binadamu hatuwezi kuwepa hali ya kuhuzunika na kuomboleza kifo cha mwenzetu huyu ambaye tunamwaga leo. Tukiwa kwenye mwezi wa 11, tunapowakumbuka na kuwaombea marehemu wote, na waombeni tuendelee kukua katika imani na matumaini, tukifarijika tunapoyakumbuka yale maneno ya kututia moyo tunayasikia kutoka katika neno la Mungu kuhusiana na maisha baada ya kifo kwa yeyote aliyekufa akiwa ameungana na Kristo na akabaki akiamini katika yeye mpaka mwisho wa maisha yake, kama ilivyokuwa kwa dada yetu huyu Sister Maria Evodia ambaye alimwamini Mungu kupitia kwa mchumba wake Yesu Kristo aliyempenda na akajifunga kwake kwa maisha ya wakfu mpaka hapo aliposaidiwa kurudia nadhiri zake za kitawa muda mfupi kabla ya kumrudia Mungu wake usiku wa Jumapili iliyopita. Maneno tuliyasikia katika somo la kwanza la Hekima ya Sulemani yatupe faraja tunapoomboleza kifo cha dada yetu huyu aliyetutoka mapema, angalau kwa mahesabu yetu ya kibinadamu na ya kawaida, akiwa bado ni kijana na mwenye nguvu, na tukiwa tunazifahamu sifa zake zilizotawala maisha yake na utendaji wake, mtu mwenye bidii, mkweli na mwaminifu katika kazi, mwenye mapendo ya kimama na kiongozi hodari asiyetetereka. Kama anavyosema Sulemani, yatufariji hayo maneno yake tuliyosikia. Walakini mwenye haki ingawa amekufa kabla ya wakati wake atastarehe. Huyo alionekana amempendeza Mungu akapendwa naye, na pindi alipokikaa katikati ya wakosaji akachukuliwa. Huyu alikamilika katika siku chache, akatimiza miaka mingi katika zile siku chache, na kwa kuwa roho yake ilimpendeza Bwana, akafanya haraka ya kuondoka katikati ya waovu. Hekima ya Sulemani sura hiyo ya 4 aya 7 mpaka 15. Binafsi ilinifariji kwa namna ya pekee niliposoma kauli mbiu waliochagua Sister Evodia ili muongoze katika maisha yake ya kitawa kutoka katika maandishi ya Mtakatifu Gaspari de Bufalo, mwanzilishi wa shirika la damu azizi ya Yesu, yanayosema kuwa kwa Mungu ni lazima tufanye mengi, upesi na vizuri. Mengi kwa sababu anastahili hivyo, upesi kwa sababu maisha yetu ni mafupi, kama vile alijua atakufa mapema, na vizuri kwa kuwa hiyo ndiyo njia pekee ya kumtumikia Mungu. Haya maneno aliyoyachagua Sister yao ndio kauli mbiu yake, lakini lile la pale ya kuwafanya Ni mafupi haya maisha, liligusa sana. Mimi nafikiri kuwa kama Sister Evodia angekuwa anafahamu kuwa amekufa katika umri wake huu na akayasoma hayo maneno aliyoyachagua, nisingeshangaa kuona nafurahi na kuimarika akifarijika kwa moyo kwa hayo maneno aliyoyachagua yeye mwenyewe. Basi kwa vile yeye hayupo, hawezi akatuonesha hizo hisia zake. Katika hali ya kuweza kulifanya hilo, sisi tuliopo hapa tuyachukue maneno hayo na yatuimarishe pamoja naye. Sister Maria Evodia alimpenda Mungu akamtumikia akiongozwa na kauli mbiu hiyo. Nanyi mlioishi naye na mkatumikia pamoja naye mnayafahamu aliyoyafanya. Tukiongozwa na maneno tuliyosikia kutoka katika somo la Ufunuo yanayosema kuwa heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Basi nawaalikeni tumwombee dada yetu huyu apumzike katika Bwana aliyempenda mpaka mwisho wa kukaa kwake hapa duniani. Litufariji pia neno la Mungu tulilosikia kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo leo anapotuhakikishia kuwa, na nukuu, wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Yohane sura ya 6 hiyo aya ya 37 mpaka 40. Tuamini na tuombe kuwa hayo maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo yaelekezwe kwa dada yetu Sister Maria Evodia tunayemsindikiza, tukimwombea maisha ya ufufuko katika Bwana, na yawe ni maisha ya umilele. Mwisho, kifo cha ndugu yetu huyu na dada yetu aliyerudi mapema kwa Muumba wake kitukumbushe kuwa maisha yetu hapa duniani hupita haraka. Tunapaswa kumbe tujiweke tayari daima, ili kifo kinapokuja kitukute tukiwa tayari na wenye kustahili kuwa kati ya wale wateule watakaokusanywa na malaika wa Bwana kwa ajili ya kushiriki katika maisha ya umilele. Yagonge vichwani mwetu maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo anapotukumbusha hili la kuwa tayari, anaposema kuwa kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo Bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane au awikapo jimbi au asubuhi, asije akawasili ghafla akawakuta mmelala. Na hilo niwaambialo ninyi, nawaambia wote, kesheni. Yesu Kristo mwenyewe huyu anasema katika Injili ya Marko sura ya 13 aya ya 35 mpaka 37. Basi ndugu zangu, tuendelee kujiandaa na kuwa tayari kwa ajili ya kukutana na Bwana wetu katika utukufu, kwa kuimarisha imani yetu, tukimshuhudia Kristo katika maisha yetu kwa maneno na matendo yetu, na yenye kumpendeza Mungu na jirani, ili siku kama hii itakapofika tuipokee kwa furaha kama walivyofanya wateule wake. Raha ya milele umpe Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani.